Taarifa nyingine kutoka kaunti ya Busia ambapo katika eneo bunge la Budalangi wavuvi wamelazimika kuhama makazi yao na kutengeza makazi ya muda viungani mwa mto Nzoia ambapo samaki wengi wanaaminika kupatikana. Wavuvi hawa wana matumaini ya kuimarisha uchumi wao licha changamoto na pia kujitolea kuishi katika makazi hayo duni kwenye kisiwa cha Sango. Faith Misanya anatuarifu.
Katika eneo bunge la Budalangi, kisiwa Sango, miongoni mwa mto Nzoia na mwanzo wa ziwa Victoria, mna vyumba vilivyojengwa kwa mafunjo na kuwekezwa kwa makaratasi ambavyo wavuvi huishi ndani ili kuhakikisha kwamba kazi zao zinaendelea vyema kwa ajili ya kupata chakula na kulea watoto wao.
Mali tuko maji nafikangi na baki hapa, tunalala juu. Kukula ni kwa boat, kukaa ni kwa boat. Kulala hata maybe unaweza lala kwa hiyo boat. Yusa maji ni mingi kwa nyumba iko kupiko na pika ndani ya boat.
Wakazi wa makao haya wanalalamika kwa ukosefu wa vyoo, mashambulizi ya nyoka na wadudu wengine hatari ambao ni wengi hapa. Changamoto hizo zinawaweka wanaoishi hapa katika hatari ya kupata magonjwa yanayosababishwa na maji chafu.
Hapa hatuna choo na watoto wakai hapa, watoto wanakujanga hapa siku ya kupumzika kama umefunga shule. Hapa kuna tabu, maji ikija tunaumwa na umbu. Kuna dudu zingine ambao zinatuingilia kwa miguu. Sasa sisi tuko kwa tabu sana, lakini hapa ndo tunapata uchumi wetu.
Hofu ya wakazi hawa wavuvi ni kuwa iwapo mvua ya El Nino itashuhudiwa kuanzia mwezi huu itawalazimu kuhama na kurejea makwao, kwani eneo hili hufurika. Na kwa sasa wakazi hawa wamesalia kutegemea msaada kutoka kwa wahisani, kwani samaki wameanza kupungua baharini. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Faith Misanya.
Na genge la wahalifu wanaoaminika kuwa wanachama wa genge la Confirm wamekamatwa jijini Nakuru usiku wa kuamkia leo huku watu 16 wakitiwa mbaroni. Michael Simio anatuarifu.
Washukiwa 16 wamekamatwa mjini Nakuru usiku wa kuamkia leo. Msako huo ulifanywa na wanapolisi maeneo ya Eveready, London, Posta, Kaptembwo na eneo la Rhonda. Vifaa butu kama vile panga, visu, bastola na hata simu zinazoaminika kuiba vilipatikana. Wahalifu hao wamekuwa wakiwahangaisha wakazi katika maeneo hayo. Samuel Ndanyi, kamishna wa polisi Nakuru, anasema kuwa wahalifu hao walishikwa maeneo tofauti. Wahalifu 10 walikamatwa Nakuru mjini nao sita wakakamatwa eneo la Rhonda. Anasema kuwa operesheni hii itaendelea.
Kumekuwa na operation ambayo imekuwa ikiendelea, lakini jana tumeweza kufanikiwa kushika wahalifu 10 ambao walikuwa wamezuiliwa hapa Nakuru Police Station na sita kule Rhonda Police Station. Wote wamefika hapa, wote kwa ujumla ni 16 ambao tuko nao hapa. Tumeweza kuwashika na vifaa tofauti tofauti, vifaa butu, imitation za bunduki, those are toy pistols. Tumeweza kuwashika na visu, bangi na vifaa za kutumika kusokota bangi, vifaa mingi tu ambavyo tumeweza kuwashika nazo. So tuko hapa, kesho watakuwa wanafikishwa kotini na hii operation itaendelea.